Ateke. Ate ata. Ate ata.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Kama kuna rais ambaye amesumbuka zaidi kiakili ni William Samoei Ruto. Yaani magazeti zinamuingilia vizuri, zinamnyorosha ile smart. Ruto eats his men, yaani anakula watu wake. Mimi hapo hivyo hata naona wameenda zaidi, si kukula yeye tu. William Samoei Ruto anakaa kama mosquito, anauma alafu anapuliza vizuri. Mliona stori za impeachment ya Rigathi Gachagua, alienda after kumuma akarudisha Kindiki, na kwa hivi sasa ametoa CS JB Muturi na kuweza kumreplace na mbunge wa kule Embu North ambaye ni Ruku. So anapuliza, anauma, anatoroka. Lakini sasa this week anaenda kufanya ama anajitayarisha kwa ufupi, this week anajitayarisha kwa sababu ya miradi ambayo anaenda kufungua kule Eastern. Yes, of course ameshawapatia kazawadi, yeah, ameshawawekea pale Ruku kuonyesha yeye hana shida na Mount Kenya. So anaenda kuzindua miradi tofauti tofauti kule Central, lakini viongozi wa Central mimi nimesikia kucheka. Mmoja akiwa seneta wa kule Nyandarua ameshaamua ya kwamba anaenda kumuingilia. Ameshamwambia zile barabara ambazo amekuwa akilaunch hata kuja kulaunch tena this time, na ameshazitaja head of yeye akuje. Lakini sasa hiyo si jambo la kuchekesha. Jambo la kuchekesha ni Ndindi Nyoro, mbunge wa kule Kiharu. Sijui kama umeona zile maajabu ambazo naye amefanya. Sasa mwenye alinichekesha ni huyu Ndindi Nyoro. Hebu angalia 27th March, yani this month, amesha launch project yake na ameshaandika pale ni Honorable Ndindi Nyoro. Kwa hivyo William Samoei Ruto hakuna story ya shule kama hii ama course kama hii atakuja kusema ati ni yeye mwenyewe ameifanya. So hapo hivyo ni kuwachapa 10-0, amechapa Ruto 10-0 before aweze kufika pale, na sio peke yake, viongozi wengi sana, hebu imagine wameshaamua ya kwamba hakuji kulaunch zile vitu ambazo wamekuwa wakilaunch ovyo ovyo. Sasa William Samoei Ruto amebaki kucheza siasa zake kama kawaida. Msisahau ni mtoto wa Moi, na ukiangalia kabisa ni mchezo tu wa hapa na pale, ni kujaribu kuexchange wa maminister. By the way, hiyo inaonyeshana kwamba either yeye mwenyewe hajui nini anafanya ama mwenye anamuadvise, by the way anatumia advice za mtu ambaye anampoteza kabisa. Swali la kwanza, hebu jiulize, mbona kubadilisha hao wote maminista, anavunja yote, anarudisha kadhaa? Ni kwa sababu ya uoga na hofu ambayo iko, hataki kuluzi watu fulani na anataka pia kuaccommodate wengine, so inabaki ni mchezo wa hapa na pale. Ukiangalia kabisa, hata kama ndio JB Muturi ametolewa, Meru kulikuwa na watu wengi sana ambao wangekuwa ni wasomi, ambao wangechukua nafasi ile ya Ndware, lakini yeye mwenyewe ameamua kuweka John Ruku ambaye ni mbunge kule Meru North. Sasa unaangalia unaona ya kwamba hiyo ni kama by election anataka kukaweka kule ili kuweza kujipima. Hiyo by election ni muhimu zaidi kwake kuweza kuona ngome ya Rigathi Gachagua ama ukitaka Central iko namna gani tukielekea 2027. Hizi by elections sijui kama mnakumbuka kaa yenye ilifanyangwa kule Kibra baada ya mjumbe wa kule Kibra kuweza kuaga dunia wakati ule Uhuru Muigai Kenyatta, basi sasa timu ambayo ilikuwa ni ya Ruto, sijui kama mnakumbuka, ilikuwa ni kama ni mwisho wa dunia. So hiyo ni ya kujipima nguvu hapa na pale. Na kule Baringo, seneta baada ya kukufa bibi yake, watu wamesema ya kwamba yeye ndiye atakuwa the next senator. Ameshachukuliwa na kuweza kupatiwa kazi katika wizara. Yaani William Samoei Ruto amemuondoa Ameamua ya kwamba kile kiti lazima atafute mtu polepole ili mtu kama Gideon Moi asiweze kukichukua. So unaona kabisa kuna tactics ambazo anacheza chini ya maji ambazo mtu wa kawaida hawezi elewa. Hizi ni siasa tukielekea 2027. Na mimi kwangu nikimalizia hii video, sijaona kama William Samoei Ruto amemaliza kuexchange mpaka ile siku Kindiki ataondolewa, tuone ameaccommodate Raila Amolo Odinga kwa kuweka Gladys Wanga na watu kama wale, mpaka wakati nitaona Moses Wetangula ametolewa pale, tuone kama mtu kama akina Tom Ojienda wamewekwa pale. Hapo ndio sasa nitasema William Samoei Ruto sasa amechoka. Anyway, all in all, Professor Kithure Kindiki anaweza kaa mpaka 2027, lakini ni guarantee after hiyo ni kuondolewa, ataondolewa. Hizi ni siasa, ni siasa za benefit, hazina uadui, wanacheza chini ya maji. Mimi kama Mkenya wa kawaida naona William Samoei Ruto anataka tu kubaki 2027 kwa maslahi yake mwenyewe. And that's why ndiposa anapendwa na wanasiasa. Anashare keki. Yeah, anashare. Ni nani hataki hiyo kazi? Yeah, amepatia kila mtu kazi. Sasa hakuna opposition na hakuna serikali, kwa sababu wale wako kwa opposition wamepatiwa mali kwa wingi, wamepatiwa maofisi kwa wingi, na ni tamaa. So ujue ni wakati wa kukula, because hawakuji kama ati watu wa Ruto, wanakuja kama maexpert. So Kenya anafanya chini ya maji, Ruto hawezi zungumza zaidi, hawezi. And that's why unaona mtu kama CS wa Treasury John Mbadi anaweza fokea William Samoei Ruto ama kumlecture mtu kama Opiyo Wandayi. Nakumbuka kama Oparanya jinsi ambavyo alizungumza, at any time tunaweza toka. So hiyo anatishia president ambaye amempatia kazi. So hawa watu ni maexpert. Mtu kama Joho hata waikaa chondo moja na William Samoei Ruto. So for this time ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Tukielekea 2027 mambo yatajiamua na tutajua mengi ambayo sisi wenyewe hatuyajui. So hizi ni siasa za Kenya. Wacha tuangalie 2027, si 2027, wacha tuangalie this week jinsi ambavyo mpangilio ya kwenda kule Mount Kenya itakuwa na tuone kama itakuwa successful. Mambo saa hii ni Ruto must go. Kwa video ambayo nitaweka next, tutaweka tukiweza kuchambua ni kwa nini jenerali wa majeshi kuweza kuingilia hii maneno ya Ruto must go. Kuna jambo ambalo ni fiche zaidi, ni nani amemtuma na amesikia na nani? Kuna fununu. Je, kuna plan ya mapinduzi ambayo iko? Ni kwa nini aweze kutoa maneno ambayo ni fiche kama yale ambayo tumeweza kusikia kutoka mdomoni mwake? Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.